Umefuata nini huko? Rudi ulipotoka kwa ajili ya usalama wako wewe na mwanao pia. Nadhani umenielewa. We ni nani wa kuniamuru mimi nirudi nilipotoka? Wala sikujui wala unijui. We kama nani? Wewe mbona unafanana na mimi? Fanya nilichokwambia, na siri hii usimwambie mtu yeyote yule kwamba umeniona mimi.
Kwa nini kwa nini kwa nini kwa?
Subira, naomba uniamini. Mimi na malengo mazuri sana na wewe ya kukuoa. Ningependa hata yule mwanaume ukamwambia achane kabisa na wewe, mwanaume asiyoheshimu hata hisia zako, ili uje kwangu nikuoe.
Asheli, nashindwa kukuamini moja kwa moja. Naomba unihakikishie kama kweli unahitaji kunioa.
Cha kukuhakikishia tu ni kwamba uzidi kuniamini, maana nakupenda sana, na ningependa uambie hata marafiki zako kwamba muda si mrefu watasherehekea, watakunywa na kusaza. Hivyo basi ningependa uweze kunikubalia ombi langu.
Basi sawa, nimekuelewa na nimekubali niwe mke wako.
Kweli? Basi nashukuru kwa kuitikia ombi langu na nimefurahi sana. Subira, kuna kitu nataka nikwambie.
Kitu gani hicho?
Rafiki yangu kanipigia simu kwa kuna sehemu kuna kazi imepatikana. Hivyo basi takuwa sipo hapa ndani ya mwezi mmoja tu, kisha tarudi na lile swala letu takuja tutalifanya, au unasemaje?
Asheli, mbona unataka uniache peke yangu sasa? Au kwa sababu umeona mwili wangu ndio maana unaweka vipingamizi vya ndoa?
Hapana, heshimu kazi. Ile ni kazi imepatikana, alafu kumbuka mimi na wewe hapa nimekuwa nikilia sana swala la kazi. Leo hii imepatikana kazi alafu niichezee tena.
Basi sawa.
Basi sawa. Mimi naomba usijisikie vibaya sana. Mimi nitarejea afu kila kitu kitakaa sawa. Sawa?
Mm.
Haya. Niletee shati langu basi.
Sikia dada yangu. Asheli nilimwazima geto. Na muda wa geto ameutumia umeisha. Kwa hiyo sasa natoka, nikirudi nisimkute mtu.
Kumbe mimi ni mjinga. Eti nilitamka kwa kinywa changu kwamba asinijue na akae mbali na mimi. Na wewe moyo umeruhusu kabisa nitamke maneno yote yale. Kumbe ulijua kwamba nitapata mateso kiasi hichi. Kwa nini?
Nisamehe sana Loni, na sitakata tamaa kukutafuta. Ni lazima nikutafute na nikupate ili nikuombe msamaha. Nimegundua kwamba mimi bila wewe siwezi ishi.
Kabisa furaha yangu inazorota bila kujua kumbe Mungu ndo alonipa, na mkufuru sana hadi naogopa. Kwa nini unafata kiapo cha mila za zamani? Unamkufuru sana Mungu, hivi tuseme ndooni? Kwa nini kwa nini kwa nini kwa nini ah?
Subira, ni bora tumekutana because I was coming to your place. Hivi Mama Jakaya, nataka kujua how far kuhusu ile ombi langu.
Penda, naomba unikome. Tena unikome. Nimeshaongea na wewe zaidi ya mara mbili kwamba sitaki usumbufu. Na mimi kuwa mke wako hiko kitu sahau. Yaani hakitakuja tokea, sijui unanielewa? Wewe ndo sababu ya mimi kupitia yote haya. Afu tu unanisumbua sumbua tu. Yaani wewe. Kwanza nishajua sababu ya wewe kunisumbua. Mimi nadhani tushamalizana. Na kama damu yako nimeshakupatia, kwa hiyo tafuta mwanamke wa kulelea wewe mtoto wako. Sio mimi tena. Sijui unanielewa? Na nikitoa mguu wangu hapa, sitaki kukuona unanifuata. Kama wewe chizi, sisi wenzako mataila. Damu yako nishakupa na sitaki kukuona unanifuatilia.
Yo Mama Jakaya, acha masiara basi. Are you serious? Hivi mwanamke anapata wapi ujasiri wa kumwacha mwanae? Mavyakaya.
Loni, bado upo? Ulivyotoka asubuhi mimi nilijua umeondoka.
Meli, kwani mimi nilikuaga kwamba naondoka? Alafu mbona kama unanifukuza sasa?
Hapana Loni, mimi sikufukuzi, ila nahofia juu ya usalama wako. Mjomba kishatoa kauli yake, anahitaji itekelezwe.
Kwani wewe mjomba wako wewe ni nani kiasi kwamba unamwabudu kama Mungu mtu eh? Alafu mimi nimeshakwambia toka mwanzo kwamba siwezi kuondoka pasipo kutimiza kilichonileta, na wewe utakuwa ni upumbavu. Mimi nitumie nauli yote hiyo kuja huku afu nirudi bila kutimiza kilichonileta, si utakuwa ni ujinga huu? Mimi siwezi kuondoka na nimeshakwambia zaidi ya mara moja, siondoki bila kumuona Mama Meli. Sijui umenielewa?
Loni, acha ubishi. Mimi mwenyewe ningeshaondoka mjini, lakini mjomba akasema nisiondoke pasipo yeye kurudi.
Endelea kumwabudu mjomba wako, usitake na mimi nimwabudu. Hiyo ni ngumu sana.
Haya, ubishi wako utakuponza lakini.
Mjomba, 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 mjomba. Ye nani? Kwani kijiji chote cha mjomba wako hiki? Mpuuzi nini?
Mki vipi? Vyakaya, mimi nilijua mamako anatania, kumbe alikuwa serious. Amekuacha kweli. Sasa mimi naondoka na wewe wapi sasa? Eh? Nyamaza. Oh. Bibi yako yuko mbali. Shangazi zako wako mbali mkoani. Sasa mimi nakupeleka wapi? Vyakaya, nyamaza basi, ni jaribu kupeleka kwa mama wako kama atakubali. Ah. Kuna wanawake wengine akili hawana. Sasa nakuachaje sasa? Mimi nakupeleka wapi? Ah. Nakupeleka wapi sasa Vyakaya? Ah. Vyakaya, nyamaza basi. Niweze kupeleka kwa mama. Mama yako hakutaki sasa. Ah.
Najikuta na shangaa, imani nashuka kwa haya mapito hadi naogopa, nilizani nimepata tena imefika, ila majaribu hadi nachoka, licha kujaribu hadi kule nikiamini furaha tapata, yani imekuwa kazi bure, yani ndo kwanza shida napata. Mtoto kiume kwangu bado sijapata, ndo kabisa furaha yangu inazorota, bila kujua kumbe Mungu ndalonipa, na mkufuru sana hadi naogopa. Kwa nini unafata kiapo cha mila za zamani? Unamkufuru sana Mungu, hivi tuseme ndooni?
Samahani.
Kwa nini kwa nini kwa nini kwa nini ah.
Habari za saizi.
Umefika wakati sahihi. Naomba mchukue mke wako na mtoto wako mrudi mlipotoka, maana sehemu hii sio sahihi kwenu. Nadhani umenielewa.
Samahani. Mbona sauti yako imefanana na mtu ninayemtafuta? Utakuwa unamfahamu Laika eh? Ama wewe ni ndugu yake?
Sio muda wa maswali, fanya kama nilivyokuambia.
Lakini Laika, mbona kama wewe Laika? Hawa watu wako
Vipi kaka?
salama kwema?
Ndio ulikuwa unajaribu kumsimamisha yule?
Cha ajabu namsemesha anielekezi vizuri, yani sijamuelewa kifupi.
Kaka, yule pale hapa kijijini kila mtu anamfahamu. Hajawahi kusimamishwa na mtu. Hajawahi kuongeleshwa na mtu. Sasa nakushangaa wewe unataka umuongeleshe yule.
Sasa wewe ndio utakuwa huna akili timamu. Unayesema yule hazungumzi wakati nilikuwa naongea naye sasa hivi. Sasa wewe akili zako ndio sio timamu.
Kaka, kama unadhani yule ni mtu unayemfahamu, basi unakosea. Alafu pia utakuwa mwenda wazimu. Kwa sababu yule hata sura yake hatujawahi kuiona hapa kijijini.
Nisikilize ndugu yangu. Sasa kama unaniona mimi nimechanganyikiwa, basi wewe ndio utakuwa mwenda wazimu, kwa sababu unayesema hazungumzi, mimi nilikuwa nazungumza naye sasa hivi hapa na ananijibu. Sasa vipi unaniambia hazungumzi?
Sawa. Ila mjomba, acha pombe.
Mbona huu mji una walemavu wengi wa akili? Eti huyo anasema hazungumzi tena. Lakini mbona sauti yake imefanana na Laika? Huyu atakuwa anamfahamu Laika huyu. Nimfuate nini? Na mtu mwenyewe yuko serious yule. Sije nikauponza bure.
Huyo mtu unayemuulizia ndiyo namfahamu, lakini siwezi kukupeleka kwao
Kwa nini? Kwa nini usinisaidie wakati mimi nimeomba msaada kwako?
kwa sababu familia yetu sisi na familia yao hatuelewani.
Hatuna maelewano mazuri kabisa.
Unajua dada, mimi nimekuomba msaada wewe. Nahitaji unisaidie wewe. Kwani ukinisaidia wewe, familia yako itajua kama umenisaidia. Kiukweli mimi na shida na huyo mtu. Nimetoka mjini nimekuja hapa kijijini kwa sababu ya huyo mtu. Ni mtu wa msingi sana kwenye maisha yangu. Naomba unisaidie tu unipeleke kwao. Na shida naye kubwa sana dada yangu. Samahani, naomba nisaidie.
Kwa hilo utanisamehe kakaangu, kwa sababu nikikupeleka mimi kwao familia yangu itanitenga na sipo tayari kwa hilo. Samahani.
Hivi watu wa kijiji hiki wako vipi? Yaani mtu tu kunisindikiza kunifikisha bana ni hapa anashindwa. Eti kwa sababu tu familia zao hazielewani. Hiki kijiji kinaonekana watu wanaendekeza ushirikina hiki. Ila sikati tamaa.
Wa vipi mwanangu?
Anaambia mwanangu Asheri.
Kama kawa.
Uhakika?
Ehe.
Huonekani mwanangu.
Ah, mimi nipo mbona?
Au ndo mishemishe nini ile?
Si unajua mtoto wa kiume lazima apambane ahangaike.
Da, kweli. Da, afadhali mwanangu nimekuona. Vipi kuhusu ile swala lako la ndoa ulisema unaoa? Umefikia wapi?
Hivyo unavyoona mimi ni wa kuoa kweli? Umesahau mimi kama ni wagusa achia twende kwao. Kama mwananchi tu yani.
Da, lakini nakuwa sio vizuri sana kuwachezea watoto wa watu, nakuwa so poa kabisa.
Amna bana, mimi yule nilichapa nikatembea.
Ah? Nakubali, lakini sio fresh. Oya demu wako.